Ndio mwanadamu yuko mbioni kutafuta agano la Mungu.
So as man, you look for the law of God, the promise.
Hakuna atakaye mabaya dunia hii, na ahadi hizo ziko.
There is no one who wants bad things on earth, and those promises are still there.
Tusomee Waebrania 4:1, utaenda huko mbele huko.
Read for us Hebrews chapter 4.
Anasema ahadi zingaliko
He says the promises are still there
za mema za kuingia katika raha.
to get into his joy.
Ahadi ingaliko.
The promise is still there.
Usiseme kwamba ahadi ya uzima hakuna tena.
Don't say that there is no promise of good.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Ahadi zingaliko
The rest is still there of healing,
za kupona, za kupata mema duniani, yategemea moyo wako una utunzaji.
getting good on earth. It depends on how you take care of your heart.
Maana makao ya Mungu ni moyo wa mwanadamu.
Because the fortress of God is the heart of man.
Rohoni mwako, moyoni mwako, hapo ndio makao ya Mungu.
In your heart, in your soul, that's the fortress of God.
Uchunge moyo wako na roho yako iwe safi saa yote, amani saa yote.
You should be careful about your heart. That's the fortress. It should be pure at all times. Peace at all times.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hapo ndio makao ya Mungu, hapo moyoni mwako, hapo kila saa amani.
Because that's the fortress of God. In your heart. Every time, peace.
Tusomee
Read for us.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it. For unto us was the gospel preached, as well as unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. For we which have believed do enter into rest. And he said, as I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest, although the works were finished from the foundation of the world.
ahadi zingaliko, ni tuogope.
The promises are there, we have to fear.
Si kwamba zingaliko zitapewa kila mtu, ni yule aogopaye.
It doesn't mean that everybody will get them. The one who fears,
Maana yake ni yule mwenye kujali, kujali misemo yake, kujali mwenendo wake, kujali atendalo.
meaning is the one who is taking care. You care about your sayings, care about your ways, care in what you do.
Je, linapatana na Mungu atakavyo?
Are they in accordance with what God wants?
Mahali ya amani, anajua neno liliwekwa kuomba msamaha.
Where you should put peace? You know that there was forgiveness that was kept.
Huko ndio kuogopa huko,
Now that's the fear.
kuenenda katika haki,
Going in accordance to the right.
kujali amri za Mungu
Taking care about the commandments of God.
ndio kuogopa.
That's fearing.
Si kwa sababu uzima huko
Not because wellness or life is there,
sasa unaweza kufanya utakalo, bora shida zikija umuite Mungu.
so that you can do whatever you do, and when problems come, you call God.
Ahadi zingaliko kweli za kupona kwa jina la Yesu,
The promises are still there, yes. Healing in the name of Jesus,
za kuokoka kwa jina la Yesu, za kupata amani kwa jina la Yesu.
and being saved in the name of Jesus, getting peace in the name of Jesus.
Lakini kwa wale wenye kuogopa, wale waaminio, na aaminie haendi dhambini, anajihadhari na mwenendo wake na misemo yake.
But those who fear, those who believe, and the one who believes, they don't go to sin. They're careful about their utterances and the ways.
Saa yote anachunga moyo wake, una bidii kuwa na amani na watu wote.
They follow peace with everybody.
Kila neno ambalo la kumfanya moyo wake uingie mbona nini,
Every word that brings him a questioning in his heart, he's taking care of that.
anachunga. Kwa ndio kuogopa huko.
Now that's fearing.
Si kwamba ahadi ziko basi uende kwa kutojali, uingie kila mahali, utende kila utakalo, uishi utakavyo.
It doesn't mean when promises are there, you just don't care and get in everywhere and do whatever you want and stay the way you want.
Ujaliwe kuogopa.
Be unable to fear.
Kazi zimemalizika.
The works have been done.
Yesu alimaliza kazi, akamwaga damu, akasema imekwisha.
Jesus finished everything and shed his blood and said it's finished.
Bwana Yesu alimaliza kazi.
The Lord Jesus finished all the work.
Hati aliifuta ambayo ilikuwa ya dhambi, ambayo ilikuwa imetutenganisha na Mungu, imefanya tuwe maadui wa Mungu.
The handwriting of ordinances was cleared of sin that had separated us from God, that made us being enemies to God.
Bwana Yesu aliifuta, akaigongomea msalaba na akasema imekwisha.
The Lord cleared it and remitted it and laid it on the cross and said, it's finished.
Sasa ni tuogope.
Now we have to fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuogope.
Let's fear.
Naungama dhambi na kuacha.
You are confessing and forsaking.
Haleluya. Si kwa ajili ya hii shida imekuja tu ndio jamani, mimi ni mdhambi hapa, ni mdhambi hapa.
Hallelujah. Not because of the problem that has come, then you say, I'm a sinner here and there.
Kuacha.
You forsake.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa ndio kuogopa.
Now that's fearing.
Kristo anayetazamia ufalme wa mbinguni na baraka hapa duniani anakujali.
A Christian who is expecting the kingdom of heaven, blessing on earth, they take care.
Misemo yake, matamshi yake kwa jirani zake, kwa wanawe, kwa mumewe, kwa mkewe.
Their utterances, what they say to their neighbors, to their children, to their husband or the wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anapo ametamka jambo aliko anaona mwingine hana amani, mwenye kujali, mwenye kuogopa anajiuliza maswali, je, nimekwaza?
And when they see they have spoken a word and somebody is not at peace, one who cares and fears asks, have I offended?
Mungu nisamehe.
God forgive me.
Nimesema mbona naona yule hana amani.
I have said and I feel someone else has no peace.
Kwa ndio kujali huko.
Now that's taking care.
Usiseme mwenyewe yule hana, ni dhambi zake.
Don't just say it's all upon to them. It's his sin.
Unajali.
You care.
Sitie neno la kumkwaza mwingine.
You should not offend somebody else.
Huo ndio utakatifu.
Now that's the cleansing and sanctification.
Kujali huko
That's taking care
na kujali huko
and taking care.
kutakuingiza katika raha ya Mungu.
You'll get into the rest of the Lord.